Hii ni PPTV.
Nimewaletea hapa, niliona sasa tufanye kila wilaya, maana dini yenu ya Islamu ipo kila wilaya katika mkoa wetu wa Simiyu. Nimewaletea mchele kama kilo 100 kila wilaya. Nimewaletea maharage kilo 50 kila wilaya. Nimewaletea mafuta lita 20 kila wilaya. Nimewaletea tende kila wilaya box moja. Lakini dini ya Islamu kuna kina mama. Nimewaletea kina mama kila wilaya pea 100 ya kanga,
Takbir.
ili wanaposherekea washerekee vizuri. Na kuna ndugu zetu watu wa magereza, nao wanamjua Mungu, nao nimewapa kila gereza kilo 100 ya mchele ili nao tunapofungua nao washerekee. Na nimewapa na wao mafuta lita 20 kila gereza, maana nilipouliza niliambiwa kuna magereza matatu. Kwa hiyo kuna kilo 300 za magereza, kuna tende 3 za magereza na maharage kilo 50 50. Yaani nilivyogawa kila wilaya na magereza wamepata haki ile. Tulijaribu kuongea na msaidizi wangu, mwenezi wangu wa mkoa, alijaribu kuongea na watu wa magereza ili kupata idadi ya kina mama wako wangapi gerezani, lakini tumepata kama sikosei, alisema wako 20. Wao nao tutawapa pea 20, maana kina baba hawezi wakapewa kanga. Kwa hiyo nimeona niseme hilo msherehe wetu wa mkoa, ili tunapoelekea kwenye sikukuu tusherekee pamoja. Na ndugu zangu Waislamu, muendelee kumwombea sana sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anafanya kazi kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Na mkiangalia nyinyi sote ni mashahidi. Sasa hivi hakuna cha Waislamu wala Wakristo, mmeweka kwenye kamati moja ya amani, na ndio tunayoishuhudia sisi Wakristo hii amani kama mlivyoifanya hapa. Kwa hiyo nawapongezeni sana, tuendelee na moyo huu ndugu zangu. Nchi hii ni nchi yetu sote. Imani wanayojenga hawa watoto wanavyosoma haya maandiko matakatifu, basi tayari hata kamanda wetu hapa atakuwa anafanya kazi kwa fasaha zaidi bila kuwa na shida yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi tu naomba niishie tu hapo, lakini hizi kanga, kuna rafiki yangu na ndio muone sasa mahusiano kama anayofanya mama nje ya nchi na mimi na mahusiano ya nje ya nchi. Kuna rafiki zangu wa Pakistani, nilipowaambia kwamba naenda kwenye kushuhudia Qur'ani, lakini kule kuna kina mama na tunaelekea kwenye mwezi mtukufu, hizi kanga nikapewa kuja kuwaletea kama zawadi ili nije niwagawie wananchi wa mkoa wa Simiyu. Na vijana wale walionipatia wapo Dar es Salaam, lakini makao makuu yao yako Pakistani. Ni kampuni moja ya Nida Textile. Huwa ni marafiki zangu sana, huwa nikisema jambo langu huwa hawakatai. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niishie hapo nisiwapoteze.